Usiyeshindwa. Wewe ni Baba usiyeshindwa. Yanayoshindikana kwa wanadamu, wewe ni Mungu unayeweza yote. Wewe ni Mungu unayeweza yote. Mwambie wewe ni Mungu unayeweza yote. Neno lako linasema tukuite, nawe utatuitikia na utatuonyesha mambo makubwa tena magumu tusiyoyajua. Wewe ni Baba, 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 wewe ni Baba.
Thank you, Jesus. Thank you, Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya ushuhuda wako, asante kwa ajili ya miujiza yako siku ya leo, asante kwa ajili ya ibada ya leo, asante kwa ajili ya nguvu yako, asante kwa ajili ya uweza na nguvu na uwepo wako katika Ijumaa leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth mliye hai. Amen. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Amen.
Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Uko tayari kuvunja madhabahu za ukoo? Hallelujah. Hallelujah. Mwambie jirani yako chochote ambacho kilikuwa kinakuvuta chini
Chochote ambacho kilikuwa kinakuvuta chini leo lazima kianguke na utaenda kufanikiwa katika jina la Yesu.
leo lazima kianguke na utaenda kufanikiwa katika jina la Yesu. Hallelujah. Mwambie jirani yako chochote kilichokuvuta chini
Chochote kilichokuvuta chini.
lazima kikuachie na leo utaenda kufanikiwa katika jina la Yesu. Hallelujah. Wangapi wanaamini leo maisha yao yanaenda kubadilika? Hallelujah. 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 Mungu anaenda kukupa muujiza wako siku ya leo. Madhabahu ikivunjika lazima ufanikiwe.
Amen.
Nasema kilichokushikilia kikikuachia lazima ufanikiwe. Hallelujah. Kilichokushikilia kikukuachia lazima ufanikiwe.
Iwe.
Na leo lazima kilichoshika chochote kikuachie na utaenda kufanikiwa. Hallelujah. Nataka nikutabirie, tunaingia Juni, mwezi wa baraka. Tunaingia mwezi wa sita, utakuwa unaitwa mwezi wa baraka. Alafu kuanzia tarehe 1 waambie majirani zako wajiandae kusikia ushuhuda wako. Hallelujah. Ibada ya tarehe 28 itakuwa ni ibada ya kupakwa mafuta, kufungua hiyo mikono, hiyo miguu, mikono, miguu, mikono, ili mwezi wa sita wakijaribu tena kuchukua nyayo zako wakutane na moto. Mwezi wa sita wakija tena kwenye ndoto kuletea fedha za kipepo ili waibe nyota yako wakutane na moto. Mwezi wa sita yeyote aliyekuwa ameshikilia mtoto wako lazima amwachie. Aliyekuwa ameshika mme wako lazima amrejeshe. Aliyekuwa ameshika watoto wako lazima awaachie. Aliyeshika mali zako lazima arudishe. Aliyemeza mali zako atazitapika. In Jesus' mighty name. Wangapi wanaamini baada ya leo kuna maisha yao yanaenda kubadilika? Nimekwambia huu mwezi wa sita ni mwezi wa fire. Na mwezi wa sita ni ushuhuda wako. Ninaona ushuhuda wako. Nasema ninaona ushuhuda wako. Usikate tamaa. Usione kama Mungu amekusahau. Mungu hajakusahau. Mungu tena anakuwazia mawazo ya amani. Tena Mungu anasema atakupa tumaini siku zako za mwisho, sio za mwanzo. Wengi wanaweza wakaanza lakini hawawezi kufika mwisho. Nataka nikwambie ushindi wako huko mwisho. Disemba, Novemba ndio kuna ushindi wako huko. Don't give up. Don't give up. Ushindi wako huko hapa mwisho hapa. Hallelujah. Hallelujah.
Wangapi wanaamini ushindi wao uko mwisho? Haleluya. Mimi naona tu ushindi wa watu wanaovumilia. Anaambia atakayevumilia mpaka mwisho ndo atakaye. Kumbe ushindi wetu uko mwisho. Mwambie jirani yako usiishie njiani. Mwambie jirani yako usiishie njiani. Mwambie jirani yako usiishie njiani. Haleluya. Haleluya. Nataka nikutabirie leo, Mungu kuanzia Jumatatu wiki hii inayoanza, Mungu ataenda kufanya muujiza kwenye maisha yako. Nasema Mungu ataenda kufanya muujiza kwenye maisha yako. Haijalishi unakutana na changamoto zipi, lakini nauona upenyo kwenye maisha yako. Haijalishi unapita kwenye magumu kiasi gani, lakini naona upenyo kwenye baraka zako kwenye maisha yako. Mwambie jirani yako nakutabiria upenyo kwenye maisha yako. Mwambie nakutabiria upenyo kwenye maisha yako. Hebu msalimie basi jirani yako kwa upendo. Kazini umetoka umenuna, na kanisani umekasirika. Msalimie kwa upendo. Haleluya. Haleluya. Msalimie kwa upendo, muulize unaendeleaje, sijakuona Jumapili, sijakuona Ijumaa. Muulize ulikuwa wapi. Muulize, muoji kidogo, muojioji maswali mawili matatu. Ukianza kuona anageuza sura ya kukasirika, muache, alafu mwambie nisamee, tuendelee na wokovu. Haleluya. Muulize Jumapili unaendaga wapi, mbona unakujaga Ijumaa tu? Haleluya. Muulize Jumapili unaendaga wapi, mbona nakuonaga Ijumaa tu? Kuna watu wanakuja Ijumaa tu, Jumapili. Haleluya. Leo ni siku yako ya kubarikiwa leo. Kuna tumaini jingine tena. Kuna tumaini jingine tena. Kuna tumaini jingine tena. Kuna tumaini jingine tena. Kuna tumaini jingine tena.
Kuna tumaini
Jingine tena. This is a prophetic song. Kuna tumaini jingine tena.
Usiogope,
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 kuna tumaini
jingine tena.
Usiogope, usiogope,
Kuna tumaini jingine tena.
Usiogope,
usiogope, usiogope, kuna tumaini jingine tena.
Oh, kuna tumaini,
Kuna tumaini jingine tena.
Kuna tumaini, kuna tumaini, kuna tumaini jingine tena.
Kuna tumaini jingine tena.
Nasema jioni ya leo kuna tumaini jingine tena.
Kuna tumaini
Kuna tumaini mahali hapa.
jingine tena.
Kuna tumaini liko mahali hapa jioni ya leo.
Kuna
Endelea tu kuinua sauti yako, imba kuna tumaini.
jingine tena.
Mtu mmoja nisaidie kusema kuna tumaini.
Kuna tumaini jingine tena.
Tumaini mahali hapa jioni ya leo.
Kuna Shaka. Nina neno moja juu yako ya kwamba kuna tumaini jingine tena. Oh, yawezekana, inawezekana unayopitia, oh, yamekuwa magumu, huwezi tena. Oh, inawezekana dada, inawezekana unayopitia yamekuwa magumu, huwezi tena. Nina neno moja jioni ya leo, nina neno moja kwa ajili yako, nina neno moja kwa ajili yako, ya kwamba kuna tumaini jingine tena, kuna tumaini jingine tena. Oh, usiogope, usiogope, usiogope,
Kuna tumaini jingine tena.
oh, usiogope, usiogope, kuna tumaini
Jingine tena.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Inawezekana unayopitia yamekuwa magumu, huwezi tena. Inawezekana unayopitia
Yamekuwa magumu, huwezi tena.
Nina neno
Nina neno moja
kwa ajili yako,
Natumaini jingine tena.
Nina neno moja,
Nina neno moja ajili yako, kuna tumaini jingine tena.
kwa Oh, usiogope,
Usiogope, usiogope, kuna tumaini jingine tena.
usiogope,
Usiogope, kuna tumaini
Nasema usiogope jioni. Oh, usiogope. Say Jesus.
Jesus.
Kuna ambayo unapitia yamekuwa magumu kwako. Unabii wako siku ya leo, kuna tumaini jingine tena.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wala usiogope. Haleluya.
Amen.
Anasema akiwapo nabii kati yenu nitasema naye katika maono. Haleluya. Haleluya. Kwa usiogope, huna sababu yoyote ya kuogopa. Inawezekana unayopitia yamekuwa magumu, huwezi tena. Inawezekana unayo nye dakia na hiyo.
Magumu
Huwezi tena,
inawezekana,
inawezekana
unayopitia
yamekuwa magumu, huwezi tena.
Nina neno moja kwa ajili yako, kuna tumaini jingine tena. Nina neno moja kwa ajili yako, kuna tumaini jingine tena. Oh. Nina neno moja kwa ajili yako, kuna tumaini jingine tena. Nasema nina usiogope, usiogope,
Kuna tumaini jingine tena.
Oh, usiogope,
Usiogope, usiogope, kuna tumaini jingine tena.
Hallelujah.
This is a prophetic song of your life.
Hallelujah.
Hallelujah. Don't give up. Don't give up. Kuna tumaini jingine tena. Na nabii akikwambia kuna tumaini jingine tena, ujue lipo na linaenda kutokea dakika.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hayo magumu unayopitia, hizo changamoto unazopitia, wala usiogope. Kwa nini? Kwa sababu naona tumaini jingine tena kwenye maisha yako.
Amen.
Nasema naona tumaini jingine tena juu ya maisha yako. Hayo ni machache yanapita, ila tumaini ni kubwa juu ya maisha yako. Yesu anakupenda, ndio maana akakuleta mahali hapa. Yesu anakupenda, ndio maana mpaka leo unavuta pumzi yake. Kuna wengi ambao wana kila kitu lakini wanasogezwa kwenye wheelchair. Wewe ni nani hata akupe uzima siku ya leo? Usimlaumu Mungu. Haleluya, mshangilie Bwana kwa makofi. Wangapi wanaanza kubarikiwa na ibada leo? Wangapi wanaanza kubarikiwa na ibada leo? Haleluya. Haleluya. Mungu anaenda kutenda jambo jipya juu ya maisha yako. Mshangilie Bwana kwa makofi. Unaweza ukakaa sasa kwenye kiti chako, unaweza ukakaa kwenye kiti chako huko ukiwa una furaha na ukiona tumaini jingine kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Sema leo navunja kila roho inayonirudisha nyuma kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Haleluya. Sema leo navunja kila roho inayonirudisha nyuma kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Uko tayari kuvunja hizo roho leo? Uko tayari kuomba leo? Unaomba mpaka kitu kinatokea. Amen. Amen. Inabidi kuomba mpaka vitu vitokee. Uko tayari kuomba mpaka vitu vitokee leo? Kuomba mpaka uhakikishe kabisa uliposhikiliwa unafunguliwa na unaachiliwa. Somo langu la leo linaitwa kuvunja madhabahu za umaskini. Sema kuvunja madhabahu za umaskini. Yaani hapa ninapotamka mapepo ya umaskini tayari yanapata taarifa huko. Sema kuvunja madhabahu za umaskini. Uko tayari kuvunja hizo madhabahu siku ya leo?
Na sio ishie tu leo. Jumapili nakutangazia ushindi wako huko mwisho. Haleluya. Sema kuvunja madhabahu za umaskini. Inamisha kichwa chako. Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya somo hili. Karibu Roho wa ualimu, karibu maarifa ya Roho Mtakatifu. Nipe hekima, maarifa na ujuzi. Nisitumie akili yangu mimi mwenyewe. Ingilia kati Roho Mtakatifu, katende katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Sema kuvunja madhabahu za umaskini. Kuvunja nini? Ngoja nikwambie, kama hujui umaskini ni roho. Ingekuwa umaskini sio roho wala sio pepo, watu wote wenye elimu wangekuwa ni matajiri. Maprofesa wote ulimwenguni wangekuwa matajiri, au sio kweli? Eh? Ingekuwa umaskini sio roho, wasomi wote duniani wangekuwa matajiri wakubwa. Ingekuwa umaskini sio roho, kwamba wanaangalia vigezo na uzuri, watu wote wazuri wenye sura nzuri wangekuwa matajiri. Watu wote, mabinti wote wenye sura nzuri wangekuwa matajiri, au vijana wote wazuri wangekuwa matajiri. Lakini ukichunguza kwa undani zaidi utashangaa mabinti wote wengi wengi wazuri wazuri maisha yao magumu, na ndio unakuta hawaolewi. Vijana wote wazuri wenye akili nyingi, maprofesa, unakuta wana maisha ya kawaida, wala sio matajiri. Unashangaa matajiri wengi wanaweza wakasoma katika utajiri wao, lakini wengi walifanikiwa wakiwa hawana chochote, hawana elimu. Wengine darasa la 7 ni matajiri, wengine form 4, wengine hata hawajaenda shule, hawajui kusoma na kuandika, na ni matajiri, na wameajiri maprofesa, wameajiri wakurugenzi wenye vyeo na kadhalika, lakini hawana elimu. Kwa nini? Kwa sababu umaskini ni roho. Ndio maana Yesu alishughulikia roho ya umaskini msalabani. Yesu asingeshindwa kuuliwa kufa msalabani akiwa amevaa dhahabu, cheni za dhahabu, mavazi yanayomelemeta kama lile vazi alilokuwa nalo mlimani mpaka sura yake ikamelemeta. Lakini ilikuwa na sababu Yesu kusulubiwa msalabani akiwa hana nguo ya aina yoyote, akiwa mtupu. Maana yake ni nini? Anasema alifanyika maskini ili tuwe matajiri. Kumbe ilikuwa ni laana. Sema umaskini ni laana. Sema nakataa laana ya umaskini. Ahadi ya Mungu tangia mwanzo ni kuwaahidi watu wa Mungu kufanikiwa na kubarikiwa. Sio ahadi ya umaskini. Anasema ikiwa mkitenda dhambi nitawafanya kuwa watumwa, nitawapeleka kwenye nchi msioijua. Maana yake utumwa ni umaskini, unakuwa chini ya. Sasa leo nataka nivunje hiyo laana, na baada ya hiyo laana kuvunjika lazima utafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Na umaskini mwingine upo kwenye ukoo. Kuna madhabahu kwenye ukoo zinaitwa madhabahu za umaskini. Na zile madhabahu, kinachofanyika, alikuwepo mtu mmoja ambaye alikuwa hataki mtu yeyote ampite. Kwa alitamka na akasema hakuna mtu yeyote atakayesoma kwenye familia hii. Ghafla unashangaa kila anayejitahidi kwenda shule kusoma, akifika tu form 6 kwenda chuo, matatizo yanaanza. Kwa nini? Kwa sababu kuna agano, limitation spirit. Kwa nini? Kwa sababu kwenye huo ukoo hakuna aliyewahi kupata degree wala aliyewahi kuwa tajiri. Wote utashangaa hata mwenye degree mbili moja ana kazi. Hata akipata kazi anaanza kufanya kazi ambazo zina mshahara unaoendana na mtu ambaye hajaenda shule. Hata akipata kazi kubwa, ghafla inatokea chochote, maisha yake yanaporomoka, anakuwa sawa sawa na ukoo. Hata akijitahidi apambane, lakini unashangaa maisha yake ukiyalinganisha yanafanana na wale ambao hawajaenda shule. Kwani kwa sababu kuna roho ya umaskini kwenye ukoo na ndio inafanya kazi. Hata kama ungekuwa na degree masters, uishi wapi kila mahali, lakini utashangaa mwisho wa siku unarudi unafanana na wale ulioacha kijijini. Kwani kwa sababu umaskini ni roho na kuna madhabahu za umaskini kwenye koo. Huwezi kwenda zaidi Ya madhabahu ya kwenu mpaka ufanye zaidi ya madhabahu ya kwenu. Narudia tena, huwezi kwenda zaidi ya madhabahu ya kwenu mpaka ufanye zaidi ya madhabahu ya kwenu. Yamkini kuna watu hawajanielewa. Huwezi kwenda zaidi ya madhabahu ya kwenu, labda ufanye zaidi ya madhabahu ya kwenu. Maana yake nini? Huwezi kwenda zaidi ya ukoo wako au familia yako au asili ya ukoo wako au asili. Huwezi kwenda zaidi ya baba yako, labda ufanye zaidi alichokifanya baba yako au babu yako, ndio utakuwa zaidi na wao. Lakini kama unafanya sawa sawa na wao, my dear, endelea kufanana. Siku zote ukitaka kuwa zaidi lazima ufanye zaidi. Kumbuka darasani kuna wale ambao ni magenius. Wao wanacheza na wewe, unafikiri mchana wanacheza, kumbe usiku wanasoma. Wanasoma zaidi. Na kuna wale ambao yeye anacheza na wewe lakini mwenzako ni genius. Hata asiposoma lenyewe linafaulu tu. Akija darasani ni michezo michezo, mpira, sijui mwalimu anawachapa, lakini akija kwenye mtihani ana namba 1. Hata wampe suspension wiki 2, mwezi, akija ni 1. Na hao mara nyingi shetani huwa anakaa nao karibu. Anaweza akamwacha kwenye eneo la elimu, akaja kumbana kwenye eneo la kazi. Kwa akishaona mtu huko hivyo, mtafute Mungu. Na unashangaa watu wengi wenye akili nyingi, usomaji wao ni wa kazi, ni ngumu sana. Wanapambana. Kwani kwa sababu kwenye ukoo wao kuna roho, kuna madhabahu. Kila madhabahu yeyote kwenye ukoo wako lazima ivunjike katika jina la Yesu Kristo. Sema zaidi na zaidi. Lazima uende zaidi kwa jina la Yesu mwaka huu. Nasema lazima umiliki zaidi ya ukoo wako. Lazima umzidi mzazi wako, lazima umiliki zaidi ya mababu zako. Hata kama kwenye ukoo wenu hakuna historia ya watu kuwa mabilionea, wewe ndio utakuwa wa kwanza. Hata kama hakuna historia ya watu kuwa mamilionea, wewe ndio utakuwa wa kwanza. Nasema hata kama kwenye ukoo wenu hakuna watu wenye historia ya kuolewa au kuzaa watoto wa kike au wa kiume, wewe ndio utaanza. Sema zaidi. Nataka nikupeleke viwango vya juu zaidi. Kwa kiwango kingine nataka ni kuabudu, chini ya mbawa zako nilaze kichwa changu.
Kwa kiwango kingine, Kiwango vingine.
Amen. Sema naenda kiwango kingine zaidi. You are not ordinary, you are extraordinary. Sema zaidi. Angalia. Ndio maana Mungu akitaka kukupa kitu zaidi lazima akupe maelekezo ili utoke kwenye asili. Leo tunaweza nikakutamkia unabii mwingi sana kwa habari ya kufanikiwa, habari ya kila kitu, mashamba, mali na kadhalika, kuolewa na kitu, kila kitu. Lakini kama hujatoka kwenye mizizi na vyanzo na asili, huwezi kuona huo unabii ukitokea kwenye maisha yako. Ninapotamka ni Mungu anatamka, na ninapotamka ukiamini kwa moyo wako wote, tayari unajidisconnect kwenye ukoo wako. Na ukisha disconnect kwenye ukoo wako, lazima uone baraka za wana wa Mungu. Leo ninatamka kutoka. Sema zaidi. Sema zaidi. Uko tayari kubarikiwa zaidi? Uko tayari kuwa zaidi na ukoo wako? Uko tayari kuvunja historia kwenye ukoo wako? Anakwambia historia yako hakuna atakayeipindua. Nasema historia yako hakuna atakayeipita. Sasa kuanzia wewe kuendelea na vizazi vyako, lazima wazaliwe watu wa ajabu humo. Shetani anakuogopa, ndio maana anachelewesha miujiza yako. Ukiona muujiza wako unachelewa, ujue unaenda kupata muujiza mama. Kuna vitoto vya miujiza. Akija tu, muujiza nime Jesus, thank you. Ukiona muujiza wako unachelewa, ujue unaenda kupata muujiza mama wa muujiza. Yaani unaenda kupata mama yake muujiza. Mwambie jirani yako, ukiona muujiza wako unachelewa, ujue unaenda kumpata mama yake na muujiza.
Wangapi wanaenda kumpata mama yake na muujiza? Mwambie hivi, ukiona muujiza wako unachelewa, ujue unaenda kupata mama yake na muujiza. Naona watu wanapata mama zao miujiza hapo. Naona naenda kuwapata mama zao miujiza, mama zao miujiza. Shida ni connection yako. Shida ni miunganiko. Ndio chanzo kinapotokea. Ndio maana Mungu anaanza kusema na Gideon, sura ya 6, kitabu cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Haleluya. Haleluya. Sura ya 6, anzia ule mstari wa 14 pale. Ehe. Soma. Soma haraka muda wangu, come on, rakashaka.
Nasoma.
Ehe. Soma sasa, umesema unasoma. Tusaidie huko.
Bwana akamtazama akasema,
Ehe.
enenda kwa uwezo wako huu
Ehe.
ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani.
Kitabu cha nani?
Waamuzi 6:14.
Ehe.
Narudia. Bwana akamtazama
Ehe, soma vizuri na haraka basi.
akasema, enenda kwa uwezo wa wokovu wako huu
Akasema, enenda kwa uwezo wako huu.
ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani.
Ngoja nisome mimi mwenyewe haraka haraka. Nikianza pale mstari wa 11 anasema, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya Mwamori aliyokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoash Mwabiezeri, na mwanawe Gideon alikuwa akipepea ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa wa Midian. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Akataraba shaka. Sikiliza, mpepea ngano, mpepeta ngano, Mungu anamuona ni shujaa. Sikiliza, alikuwa anapepeta ngano ndo chakula. Maana yake ukoo wake ulikuwa maskini, hakuna chochote. Anajaribu kupepeta ngano afiche juu ya maadui zake ambao ni wa Midian. Lakini Mungu alipomwangalia Gideon mpepeta ngano, hakumuona kama mpepeta ngano, ila alimuona kama shujaa. Yamkini ukawa ni mama ntilie, lakini sio mama ntilie, wewe ni mwenye hoteli kubwa. Yamkini ukawa wewe ni mcheza kamari, lakini unajua unapoteza muda. Kumbe wewe sio mcheza kamari, wewe ni mmiliki mkubwa wa makampuni. Unaweza ukawa muuza magazeti, kumbe wewe sio muuza magazeti, ila ni mwandishi mkubwa wa habari. Unaweza ukawa mchimba vyoo, kumbe wewe sio mchimba vyoo, kumbe una kampuni kubwa ya construction. Unaweza ukawa na kazi ya ajabu, muuza vitunguu, muuza korosho, muuza CD, kazi ya ajabu, msaga unga wa kula ngano na kupepeta mahindi, kumbe sio kazi yako. Mungu anakuona kama shujaa. Pepo akitoka, ushujaa wako utaonekana. Wengi mpo kwenye position ambazo si za kwenu. Ulizaliwa kwa kusudi gani duniani? Haukuzaliwa kuwa hivyo ulivyokuwa mtu wa kawaida. You are not ordinary, but you are extraordinary. Mungu hakukuleta kuwa mtu wa ajabu ajabu tu wa kawaida kawaida. Mungu alikuleta akiwa na kusudi. Ndio maana anasema kabla hujaumbwa tumboni mwa mama yako nalikujua, na kabla hujatoka nalikutakasa. Nimekuita kuwa nabii wa mataifa. Kwani kwa sababu anaangalia position yako, anaangalia nafasi yako. Hajakuleta kuwa mtu wa kawaida wewe, amekuleta utawale, uongoze. Maana ya nabii ni kiongozi. Kwani kwa sababu nabii anaonyesha njia, anaelekeza. Wewe haujaletwa uajiriwe, umeletwa kuwa mkurugenzi. Maana yake nini? Kuongoza. Asema alipokuwa akipepeta ngano, malaika anamsalimia, hey, salamu shujaa. Mwambie jirani yako salamu shujaa. Acha kukaa kama umekatakata tamaa, kuna tumaini jingine nishakuimbia bwana.
Una mawazo. Nafikiri akili yako imeshashindwa, ndio maana umekuja hapa. Tulia sasa. Haleluya. Ukiona umepiga mguu umekuja hapa, maana yake akili yako imesha feli. Na ukija hapa basi unabaki kusikiliza sauti na akili ya Roho Mtakatifu ili yeye apate kukuongoza. Nataka nikutabirie wewe, maisha yako unayopitia, hiyo kazi unayoifanya unayoiona ni ya kawaida, hiyo sio kazi yako. Mungu anakuona kama shujaa. Nataka nikutabirie mwezi wa 6 utaonekana ushujaa wako. Sema ewe shujaa. Wewe ukiona mwenzako anabanabana hiyo sauti hataki kuita shujaa, ongea kwa sauti ya kishujaa, mwambie ewe shujaa. Kuna wengine hawasemi. Ukiona mtu anakuonea wivu, ama akae nyuma. Unajua maneno ni roho. Ukisoma Yohana sura ya 6 mstari wa 63 anasema maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Sasa ukiona mtu akwambii haya ni prophetic word. Na unapokuambia tamka, mwambie jirani yako, maana yake unamtabiria hilo neno litatimia. Ukiona mtu amefumba fumba tu mdomo haeleweki, ama bali lazima ukae naye. Vitu viko vingi huko nyuma. Ukiona hata huko nyuma unasubiri, mwambie nabii, please naomba niweke kiti changu hapa ili nikusikize. Nitakuruhusu ili uniangalie. Haleluya. Alimuona kama nini? Yaani hapa ninavyohubiri roho za umaskini zinakimbia vibaya sana.
Amen.
Najua light ungejua roho ya umaskini ilivyo mbaya, usingekaa hivyo kwenye kiti chako umefly tu. Roho ya umaskini ni mbaya sana. Mbaya. Roho ya umaskini leo imeharibu haki za watu. Roho ya umaskini leo imewafanya watu wanafanya maisha ambayo sio kwa. Utashangaa hata baba ana cheo chake, yuko vizuri, ana mwili ukimwangalia ni giant ameshiba. Lakini kwa sababu tu ya roho ya umaskini ameajiriwa, analipwa labda mshahara 250,000, 300,000, sio kwamba ndogo, hapana, si dharau. Lakini naongelea hata kama unalipwa 20,000, lakini simamia kile ulichonacho. Haleluya. Ushangaa tu analipwa 300,000 akija nyumbani, mwenyewe nimekula, toka. Akienda kwa bosi wake tena wa kike, hello madam. Yes boss. Hello madam. Sauti yako unabadilisha kwa sababu ya mshahara. Mwambie hello madam, sifati mtoto, nimeajiriwa hapa. Umeajiriwa ofisini. Hiyo kazi ya kufuata mtoto uliwekwa kwenye mkataba. Sasa fuata niliajiriwa. Boss kaniagiza. Ndio boss. Ndio boss, mwenzio utaingia unako ambako hapaingiliki. Ndio boss, kumbe chumba cha kulala wageni. Ndio boss, unaendelea ndio boss. Kataa. Ndio boss, ndio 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 boss. Alafu ndio boss umwangalie usoni. Yeye mbona ana aibu? Ndio boss. Twende, ndio boss. Unaenda ndio boss, ndio boss. Ukifumbua macho hivi, hey, utakutana na kitu kingine. Sema nakataa roho ya umaskini.
Nakataa roho ya umaskini.
Roho ya umaskini mbaya. Mbaya sana. Umaskini ni laana. Sema nakataa laana ya umaskini.
Nakataa laana ya umaskini.
Uko tayari kuvunja laana ya umaskini leo?
Amen.
Una hasira, una hasira.
Amen.
Subiri tarehe 28, subiri. Akamwambia Gideon, akamwambia Bwana wangu. Unaona mstari wa 12, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Maana yake Mungu yuko pamoja na wewe, ewe shujaa. Wewe ulioko hapa, Mungu yuko pamoja nawe. Emmanuel.
Amen.
Emmanuel.
Amen.
Emmanuel. God with thee.
Amen. Us.
Emmanuel. Sema Mungu pamoja nami. Malaika akamwambia Bwana yuko pamoja.
Mungu pamoja nawe.
Hii salamu nimeipenda kweli. Sasa Bwana yuko pamoja nasi. Emmanuel.
Bwana yuko pamoja nasi.
Mungu pamoja nasi. Bwana pamoja nasi. Akamwambia ewe Bwana yuko pamoja nawe, ewe shujaa. Hii ni salamu za malaika hizi. Hizi ni salamu za malaika. Unaweza ukaja hapa nikwambia, oho, Karibu, mume wako hajambo, mkeo, watoto hawajambo. Uelewi hiyo lugha, mbona sijaolewa? Anambia ndio, mkeo hajambo, mume hajambo. Nabii Elisha anasema yule mwanamke wa Mshunami, mtoto alipokufa, Nabii Elisha akamwona anapiga mbio. Nabii akasema nenda umwambie mwanao na mme wako hawajambo. Huyo akaja amekimbia. Akamwambia mwanao hajambo wakati mtoto kafa. Salamu za manabii za ajabu kweli. Amepiga mbio. Anambia oh mama, oh mama, mwanao hajambo. Kumbe mtoto umeacha amelala amekufa. Alivyosema hivyo, mtoto akafufuka. Kwa ukiona nakuuliza jambo ambalo alipo sio kwamba sijui kwamba alipo, na mimi sijaolewa, sijaolewa kabisa. Umeshapinga unabii hapo. Mmeo hajambo, sema hajambo ila hajambo. Haleluya. Mmeo hajambo, kwanza pokea hajambo. Haleluya. Mmeo hajambo, sema hajambo, watoto hawajambo. Wanakusalimia sana. Mume wangu amesema atakuja kanisani weekend ijayo. Alafu baadaye tukikaa mwambie yupo kwenye ulimwengu wa roho, umemwona baba yukoje? Nitakwambia yuko A B C D, usikurupuke. Sasa niambie, mume wa jambo, sijaolewa. Umeshamfukuza hapo, utashangaa. Ndio maana malaika wana sauti tofauti, wana lugha tofauti. Anaenda kwa Mariamu akamwambia, Mariam, salamu Maria uliyejaa neema. Salamu Maria uliyejaa neema. Unaona salamu za ajabu kweli za malaika hizi. Bwana awe nawe. Haleluya. Bwana awe nawe. Maana umembeba mtoto mwanamume kwa uwezo wa Mungu. Wakati Maria hana hata mimba wala hamjui Yusufu. Anambia kwa maana umebeba ulichokibeba ni kitakatifu. Hey, mbona hamna mtoto? Mbona hata Yusufu mchumba wangu sijamjua. Sema alivopokea, anasema akatafakari moyoni mwake. Anasema litakuwaje jambo hili kwa maana simjui mume? Ambia utapewa kilicho kitakatifu. Baada ya muda kile kilichotamkwa na malaika kiliingia. Anasema Yusufu akawaza moyoni mwake kumwacha, yani kumtoroka kwa siri. Malaika akayajua mawazo, akamwambia Yusufu, usimwache mkeo. Haleluya, nataka nikutabirie huyo anayewaza kukutoroka huyo, huyo anayewaza kukutoroka huyo, huyo anayewaza kukimbia mjumba ndogo kuchepuka hapo namrejesha. Ndio maana nampenda Yesu. Yesu Wafarisayo walivyomfuata anasema akayajua mawazo yao. Mmoja akaja akaanza, nikamuuliza unaishi na nani? Naishi nyumbani. Wapi? Uko sijui wapi. Unaishi na nani? Na kaka yangu. Nikamwambia wewe, hivi kwa nini unanidanganya? Huyo ni kaka yako? Baba. Ni baba tu, nilifukuzwa akanisaidia. Alianza kakake, nikarudia, wewe huyo ni kakako. Mara ya kwanza amekoma, amenyamaza. Kama hivi unajua huwezi nidanganya kabisa. Nikataka kukasirika. Niambie ni kaka yako? Hapana baba, no nini? Baba tu alinisaidia, nilifukuzwa, kanisaidia nikae kwa. Sasa baba ameoa, hana mke sijui. Sasa huyo kakusaidia au ndo umeolewa hivyo? Sema nakataa umaskini. Leo mabinti wengi wameolewa bila hiari yao, na huko ndani baada ya kuwa wameshazaa watoto wa kwanza wa pili wameanza kupigwa. Kumbe alikuwa sio mume wa kusudi, kwa sababu tu ulikuwa ni maskini, huna hela ya kodi. Kijana akakukaribisha, njoo tukae kwetu. Kukaa kwenu ndio ukawa na mke. Lakini je, ilikuwa ni kusudi ulimpenda? Kwa sababu ya roho ya umaskini, huna hela. Na hapa Dar es Salaam ulikuja kwa njia fulani, sasa uliokuja nao wamesha kuacha, huna pa kulala. Mwisho wa siku ndoa inaingia matatizo. Oh, mume Mume wako mlianzaje? Issue hapo ndo inaanzia. Sema nakataa umaskini. Wangapi wanakataa roho ya umaskini? Mimi naichukia roho ya umaskini. Naichukia sana kwa sababu naielewa. Haleluya. Mstari wa 13 akasema, Gideon akamwambia, "E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata?" Yaani kama Mungu yuko kweli, kama naabudu, kama kweli Mungu hapo yuko Omega, mbona bado naendelea kwenye changamoto? Sikiliza nikwambie, Gideon aliendelea kuendelea kwenye changamoto, ijapokuwa alizaliwa ni shujaa, ijapokuwa alikuwa na uwezo mkubwa ndani yake, ijapokuwa Mungu alimuona ana kitu cha tofauti, lakini aliendelea kukaa kwenye changamoto. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa bado hajaelekezwa asili za kwao ni nini na ni roho gani inatesa kwao. Baada ya kumwelekeza na akaivunja, Gideon anakuwa shujaa kwenye nyumba ya baba yake iliyokuwa maskini. Sasa kama Bwana yuko pamoja nasi, mbona bado haya yametupata? Akasema mbona haya bado yanatupata? Yuko wapi? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuahidi baba zetu, waliotuahidithia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa na ametutia katika mikono ya Midian. Unaona? Yako wapi matendo aliyotuhadithia baba zetu? Leo ukisoma Biblia unasikia Yesu akapita juu ya maji, Yesu akabariki watu. Leo watu wengi mnajiuliza, hivi huyu Mungu aliishia tu kwa mitume? Habari hii, Mungu hakuishia tu kwa mitume. Mungu bado yuko hata hapa Omega. Sasa watu wengi wanajiuliza, hivi Mungu huyu aliishia tu pale kwa mitume, au aliishia tu kwa Yesu, au iliishia tu kwa kina Paulo, au iliishia tu kwa kina Barnaba na Filipo? Nataka nikwambie habari njema, kinachofanya kazi hata wakati wa mitume hata wakati wa Yesu, sio wote waliponywa, ila wale wenye imani kubwa ndio waliponywa. Kinachokuhitaji wewe sio Mungu hayupo, kinachohitaji ndani yako ni Mungu anataka uone imani yako. Wazi unapoinua imani yako ndipo pale utamuona Mungu akifanya kazi kwenye maisha yako. Unapoinua imani yako unamsogelea Mungu kwenye enzi yake. Unapoinua imani yako na kujaa neno ndani yako, litasababisha kuattract muujiza wako. Imani yako ndio kivutio cha muujiza. Ni sumaku. Imani ni sumaku ya kuvuta muujiza. Mwambie jirani yako, imani ni sumaku ya kuvuta muujiza. Ukikubali imani yako ishindwe, ujue umekubali kushindwa kwenye matokeo yako. Your faith will not fail. Ukikubali tu ukafeli kwenye imani yako, ujue umefeli muujiza wako. Jioni ya leo nataka watu fulani wachache kama 10 humu ndani ya kanisa la Omega, ndani ya miaka 5 wao mabilionea leo unapovunja roho ya umaskini. Nataka tu sample ya watu 10 tu. Arakabashaka. Leo ili udhihirisho wa tarehe ya leo, tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2017. Wakati huo nitakuwa kidogo umri wangu umeongezeka ongezeka kidogo. Utashangaa na kuambia wewe nilikutabiria ile tarehe 19 mwezi wa ngapi wa 5 2017. Hey, yamkini usinione ukawa unashuhudia kwa wachungaji. Yamkini wakati huo sipo tena hapa, niko mahali kwingine nahubiri injili, au kunikaribia na kunikumbusha ikawa ngumu. Lakini nataka nikwambie watu 10 hapa ndani ya huduma hii, ndani ya Omega hii, Mungu atawafanya kuwa mabilionea in Jesus mighty name. Arakekekekerekeu. Nataka nikwambie sample ya ili kukumbuka somo la leo, ambako ndugu zako hawakufika wewe utafika. Nasema Mungu, ili somo la leo Mungu anataka ainue watu 10 hapa. Watu 10 ambao kwenye ukoo wao watakuwa historia ya kuwa bilionea. Watu 10 tu hapa ambao kwenye ukoo wao hajawahi kuzaliwa bilionea kama wao. Nasema watu 10 tu hapa ambao walionekana dhaifu, lakini kwenye ukoo wao nataka wafanyike kuwa matajiri, kuwa marango. Nasema Mungu atainua watu. Arakabosheke. Sikiliza, Gideon alikuwa mpepeta ngano.
Hana chochote, hana historia yoyote, lakini kwa sababu ya yule malaika aliyetumwa kwake alikuja kuwa shujaa ndani ya ukoo wa umaskini, tena katika Manase, maana yake katika ukoo mzima. Nasema hivi, Mungu atainua watu 10, anaenda kuinua watu 10 ndani ya miaka mitano, miaka mitano Mungu atainua watu 10 ambao watakuja kuwa mamati bilionea. Wala hauhitaji kujiuliza uliza kwa akili yako. Kwa akili yako hata mshahara wako angekupa mishahara yote ya miaka 5, huwezi kuwa milionea. Lakini Mungu atafanya njia usiyoijua wewe.
Amen.
Yaani huo mshahara wako kama ndio unauangalia, hata tukupe leo mshahara wako yote ya miaka 10 leo huyu dada, tukakupa yote mishahara ya miaka 5, huwezi kuwa milionea kama nao utabiri. Ila Mungu atafanya njia zake yeye mwenyewe. Sema Mungu afanye njia zake yeye mwenyewe.
Mungu afanye njia zake mwenyewe.
Sema Mungu afanye njia zake.
Mungu afanye njia zake mwenyewe.
Uko tayari kufunguliwa?
Amen.
Hey, hey. Leo unaweza ukajiuliza, mbona Mungu huyu namuomba kila siku, namwambia, nasema, naomba, mbona vitu havitokei? Neno moja nikupalo jioni ya leo, bado hujajua shida iko wapi. Kisoma mstari wa 14. Sasa naye ametutia katika mikono ya Midian. Mstari wa 14. Bwana akamtazama akasema, Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huo ukawaokoe Israeli na mkono wa Midian. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Anasema maskini sana. Hebu muulize jirani yako, wewe ni maskini sana. Muulize jirani yako, wewe ni maskini sana. Muulize huyo jirani yako, wewe ni maskini sana. Tena sio maskini tu, tena mtoto wa mwisho kwa baba yako. Muulize jirani yako, wewe ni maskini sana. Hivi wangapi wanajua maskini sana? Wangapi wanajua maskini sana? Muulize jirani yako, unajua maskini sana? Eh? Sema nakataa roho ya umaskini. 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 Wangapi wanakataa roho ya umaskini? Unakataa roho ya umaskini. Unakataa roho ya umaskini. Yaani unakataa hivyo, nakataa. Haleluya. Akasema ni tulio nini? Maskini sana katika Manase. Maana yake sehemu yote ya Manase ilikuwa ni kama, tuongelee katika, niseme kama mji huu. Manase maana ilikuwa sio, ilikuwa ni mtu mmoja alizaliwa alikuwa anaitwa Manase, lakini alipoenda mahali kaanzisha. Kwa watu walikuwa, miji ilikuwa inaitwa kwa majina ya mtu wa pale. Kwa mfano ukienda nchi au mahali sijui panaitwaje hapa Tanzania, wapi kuna jina la mtu alikuwa hai? Eh? Wapi? Eh? Wapi? Kwa Komba hapo padogo hapo. Hapo kwa Komba padogo hapo. Hapo kamtaa hapo kadogo sana. Kwa Nyerere bado kadogo, mji kabisa. Eh? Wapi? Butiama. Butiama ni nani alikuwa anaitwa Butiama? Hilo ni eneo tu Butiama. Tuchukulie kuna sehemu moja Milambo, kuna mtu alikuwa anaitwa Milambo. Chifu Milambo, Unaona kama Tabora pale panaitwa Milambo. Kulikuwa na Chifu Milambo.
Ndio.
Uchukulie kama Milambo pale. Kumbe kulikuwa na mtu anaitwa Chifu Milambo.
Kwa utashangaa watu wengi wanaokaa pale Milambo Tabora, wakitoka nje ya Tabora mafanikio yake ni kazi. Kwa nini? Kwa sababu yule chifu alishasema hapa ni Milambo hapa. Na wengine unakuta mtaa au nchi au wilaya ina jina la mtu mpaka wameweka sanamu yake. Kwa mfano, nienda mji mmoja Houston, kuna yule mtu Houston amewekwa na sanamu yake pale. Ukipita barabarani ukikaribia kuingia ule mji wa Houston, unatoka Texas, Dallas, unakuta kuna sanamu la mtu. Nikauliza huyu mtu ni wa nini? Maana mimi nikiona kitu tofauti lazima niulize. Huyu mtu kasimama kavaa suti, wamemtengeneza sanamu inameremeta, iko karibu na barabara kabisa. Nikamwambia huyu ni nani? Wakasema huyu alikuwa anaitwa Houston. Mpaka mtoto mdogo anafundishwa historia ya Houston. Kwa tayari kuanzia pale kuendelea ule mji wote unaitwa Houston kwa sababu ya mtu. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni sasa ukiangalia ile Houston ina watu wengi sana. Wengi kama Dar es Salaam nzima tuseme au na zaidi. Sasa angalia Dar es Salaam nzima, maskini sana katika Dar es Salaam nzima. Hebu fikiria. Yaani hiyo mifano yote nataka nikuonyeshe kwamba Dar es Salaam nzima, kamtafute maskini wa mwisho ndani ya Dar es Salaam nzima. Fikiria. Wewe unaweza kusema mimi maskini, kumbe sio maskini. Alafu huyo maskini wa mwisho sio basi tu kwamba anategemea kurithi hata kijiko cha baba yake. Anayerithi ni wa kwanza. Ndio ilikuwa katika Wayahudi na Waisraeli, mtoto wa kwanza. Sasa yeye ni mtoto wa mwisho, maana yake wa mwisho tena hana hata maskini sana. Kwa hiyo baba hata kama ana kamkuki sio kakwake, maana yake ni wa mwisho tena, yani maana yake tena wa mwisho. Kwa hiyo hata roho ya kuja kurithi hata kijiko hamna. Alafu ndo Mungu, kumbe huyo mtu ambaye ni wa mwisho, kumbe Mungu alimuona kama shujaa. Alafu Mungu anamwambiaje? Nenda kwa uwezo huo. Kumbe huyu mtu alikuwa na uwezo, lakini alikuwa hajajitambua. Nataka nikwambie ndani yako kuna kaa nguvu ya utajiri, lakini unahitaji ichipue.
Amen.
Ndani yako kuna kaa uwezo wa utajiri, ndani yako kuna uwezo wa mafanikio, ndani yako kuna uwezo wa kufanya mambo mpaka watu wakashangaa. Ndani yako kuna uwezo, ila unachokihitaji unahitaji mtu wa kukibusti. Nikiweka mkono ndani yako, maana yake nafungua hapo mlango wa huo utajiri uchipuke ndani yako.
Amen.
Yaani napoweka hivi mkono pa, maana yake nimefungua mlango huo utajiri ulipuke juu. Ni sawa sawa na dunia, ndani ya dunia kule kwenye core kuna nini? Kuna magma, si ndio hivyo? Watu wa jiografia, au sio hivyo? Nakosea? Nyewe wengine mlikimbia darasani jiografia. Kule wanasema kuna kama ujiuji kule kwenye core kule ambao unaitwa
Magma.
magma. Sasa ile magma wanasema ni kama ujiuji. Kwa ikitokea kama mtikisiko, ikatokea ufa. Ule ufa ukienda ukagusa mpaka kule chini kwenye ile core, ule ujiuji huwa unaanza kupenya kwenye nini? Kwenye ule ufa mpaka unatokea kwenye uso wa nini? Wa dunia. Kumbe asili ya dunia huko chini kuna uji wa moto. Ukitokea kwenye uso wa dunia unalipuka. Unapolipuka kwenye uso wa dunia kuna baridi. Unapokuja kwenye uso wa dunia unakuta baridi, alafu unakuwa cold. Unatengeneza mlima, na ndio chanzo cha mlima wa Kilimanjaro. Kwa kumbe ndani yako kuna magma ya utajiri. Unahitaji tumomonyoe hapo ufa, tupige hapo ili papasuke, ili hiyo magma ilipuke juu.
Amen.
Ikija kwenye uso wa dunia utatengeneza mlima wa kuwa bilionea, utatengeneza mlima wa kuwa mati bilionea, na utajiri wako hakuna atakayeuvuka. Kama vile ambavyo mtu anaweza akasimama ncha moja ya mlima Kilimanjaro asione ng'ambo ya pili. Nataka nikwambie fedha zako zitakusimama watu huku hawataona ng'ambo ya pili. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako kuna nguvu kubwa na uwezo mkubwa wa utajiri. Nasema hivi, mali zako ukipanga, mtu akiangalia huku hawezi kuona ng'ambo ya pili. Ukipanga nyumba yako, mtaa mzima ni nyumba zako tu. Hakuna mtu yeyote atakayekatisha mtaani kwako, kwa sababu mtaa wote ni nyumba Zako, magorofa zote ni nyumba zako, apartment zote ni nyumba zako. Utashangaa mahoteli makubwa ni ya kwako, nyumba kubwa ni za kwako.
Amen.
Nataka nikwambie na kutabiria utajiri mkubwa wa kujenga plaza, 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 plaza. Utashangaa Omega Plaza, Clement Plaza, Plaza, Elia Plaza, Emmanuel Plaza, Imani Plaza. Kwa nini? Kwa sababu refu, wakitafuta majengo marefu zaidi ya mlima Kilimanjaro yatakuwa ya kwako. Wakitafuta majengo marefu zaidi ya mlima Kilimanjaro yatakuwa ya kwako. Nakwambia wakitafuta majengo mazuri yatakuwa ya kwako. Utashangaa unafunga mtaa, utafunga mtaa. Haleluya. Naona mabilionea hapa.
Amen. Amen.
Nasema hivi, ule uji huko huwa unaonekana, hauonekani. Ila shida patokee ufa tu ndio utaelewa. Wewe fikiria ile ni mlima lote Kilimanjaro lile. Huo uji huko chini ulikuwa unakaje, lakini shida hakuna mtu aliwahi kupasua ufa ili hayo yaliyoko ndani yatoke nje watu wayaone. Ndio maana maandiko yanasema ndoto yako iandike kwenye vibao isomwe na kila mtu. Sikiliza, utajiri unao ndani, ila unachokihitaji ni mtu mmoja apasue ufa hapo ndani. Akipasua ufa, ghafla hicho kitu kitatokea juu. Kikitokea juu watu watashangaa. Nataka nikwambie muujiza wako utawashangaza wengi. Nasema muujiza wako utawashangaza wengi.
Amen.
Masikio ya watu wakisikia yatawasha, wakiona watatetemeka.
Amen. Amen.
Hey, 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 hey. Hallelujah.
Amen.
Hii ndio ilikuwa siri ya Gideon. Sema siri ya Gideon.
Siri ya Gideon.
Lakini ukiangalia baada ya huu mstari wa 15, Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe na utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimekupa kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami. Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie. Nikatoa zawadi yangu, nikafanyaje? Nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi. Basi Gideon akaingia ndani, akaandaa mwanambuzi na mikate isiyo chachu na efa ya unga, akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika nyungu, akamletea hapo nje chini ya mwamori, akampa. Naye malaika wa Bwana akamwambia, itwae nyama na mikate isiyotiwa chachu, uiweke juu ya Bwana ya nini mwamba huu, ukamwage huu mchuzi, ukafanye hivyo.
Mwamba.
Ndiyo malaika wa Bwana akanyoosha ncha ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwake, akaigusa ile nyama na ile mikate, moto ukatoka mwambani ukaiteketeza ile nyama na mikate. Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake. Gideon akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Ndiyo Gideon akasema, ole wangu, e Mungu wangu, kwa kuwa nimemuona Mungu uso kwa uso. Oh, Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, utakufa. Ndiyo Gideon akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaiita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyonayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo. Kamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtwae yule ng'ombe wa pili na mtoe awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Ndipo Gideon akafanya hivyo. Haleluya. Unachoweza kukiona hapa kitu kikubwa. Huwezi kuwa tajiri kama hutoi. Tutakuwa tunapiga ngome kwenye maji. Giving is the receiving.
Ukitaka kuwazidi wenzako lazima uwe mtoaji kuliko wenzako. Baada ya Gideon Mungu kumwambia wewe shujaa, Gideon akasema oh. Kumbuka na Gideon alikuwa maskini sana katika nini? Katika na yeye ni mtoto wa maana yake huyu mtu alikuwa hana hata nini?
Manase, mwisho,
Hata sadaka.
urithi.
Ndio maana alichokifanya alichukua nini? Mwanambuzi akamchinja akaweka nani? Na mchuzi. Alafu akampelekea malaika akijua malaika anakula. Sikiliza nikwambie, Mungu akisema utoe sadaka haimaanishi hana. Mungu akisema toa sadaka kanisani haimaanishi kwamba sisi leo watumishi wake akiamua kutuhudumia tutalala njaa. No, wewe ni sehemu tu ili upate baraka. Leo unapojaribiwa ukatoa sadaka yako hapa, ndo mwamba huu. Mwamba huu hapa ndo madhabahu. Fimbo ni maombi. Ninapoomba, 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 malaika wanapiga fimbo sadaka zako. Mwamba unatoa moto. Ghafla sadaka yako inateketezwa, inaenda mbele za Mungu. Unapoenda mbele za Mungu unashangaa matokeo kwenye ulimwengu wa damu na nyama ni ya ajabu.
Amen.
Gideon sadaka aliyoambiwa toa, wala hakuambiwa, alitoa mwenyewe. Maana yake ya kutoa sadaka kuvunja nini? Roho ya umaskini. Kutoa ni sehemu ya imani yako, maana yake unajiunganisha na damu ya Yesu. Lakini haimaanishi sadaka yako hiyo unayotoa. Mimi ndo mtoaji. Ukianza tu kusema mimi ndo mtoaji, Mungu atakunyang'anya vyote. Ila wewe unapotoa ni sehemu ya baraka zako. Maana yeye alishatoa. Nani anaweza akatoa mwili wake uungue moto kwa ajili ya jirani yake? Eh? Na kama wewe ni mtoaji, toa mwili wako tukuchome moto. Eh? Ukiumwa tu unaweza Mungu ukiniponya naweka ahadi leo agano na wewe. Ukiniponya nitakutumikia kabisa. Umepona, unatumika kweli? Mungu ukinipa nyumba nitaweka kabisa, sitakosa kanisani. Yaani nakwambia nitaweka chumba cha maombi. Leo una nyumba, una chumba cha maombi humo. Mungu ukinipa gari, yani nitakuwa kila ibada sikosi kabisa. Afrikana na mimi, Afrikana na mimi. Leo una gari, unaendaga wapi? Mungu wake. Ndio maana maandiko yanasema Mungu yuko kwenye kiti chake cha enzi anacheka. Unajua kwa nini anacheka? Akiangalia hawa watu. Inabidi tu Mungu acheke. Maandiko yanasema yupo enzini mwake anacheka. Anacheka. Wala haelezi anacheka nini Mungu. Anacheka kwa sababu sisi wanadamu sisi wakati tuna matatizo tunamwahidi vitu vingi Mungu, lakini tukishafunguliwa tunakula kona. Ilivyokuja process ya kuvunja madhabahu, Mungu tena akamwambia Gideon, mtwae ng'ombe, tena anaelekeza mali, mtwae ng'ombe wa pili. Kumbe Mungu anajua hata mali zetu tulizonazo. Kwa hiyo ndio maana Mungu ukimkwepa kulipa fungu la 10 kanisani, una mshahara wa 800,000, inabidi utoe 80,000. Anajua una mshahara wa 800,000, ukitoa 70,000, hii 10,000 utalipa na faini. Maana alijua Gideon kwenye familia, tena anamwelekeza, nenda kamtoe ng'ombe wa baba yako, ng'ombe wa pili wa miaka 7. Mungu kila tulicho nacho anakijua. Mwambie jirani yako, kila alicho nacho wewe Mungu anakifahamu. Mwambie kila ulicho nacho wewe Mungu anakifahamu. Mwambie kila ulicho nacho wewe Mungu anakifahamu. Eti hii 1,000 hii ya soda hii shilingi 100 kabisa nitunze. Ngoja tu nile, ngoja nisubiri. Hata hiyo 100 anaifahamu. Mwambie jirani yako, kila ulicho nacho wewe Mungu anakifahamu. Hebu kila mmoja angalia mikono yako. Ina nini mikono yako? Kuna mistari mistari midogo midogo. Kila mtu ana mikono yenye mistari midogo midogo. Na mistari haifanani na mtu yeyote, hata mngefanana mpaka nywele kwenye ukoo wenu. Lakini mistari ya kidole chako gumba, mistari ya mikono yako haifanani na mtu yeyote. Hiyo inaitwa barcode ya mbinguni. Ukishika tu chochote kwenye mikono yako ina rekodi mbinguni. Ndio maana mtu ukienda supermarket, mtu ajui bei ya kitu, akiweka tu ile barcode kwenye mashine inaleta bei ya kitu. Kwa chochote kinachoingia kwenye mikono yako ni barcode za Mungu.
Sasa ndo uchunguze hiyo mikono, ndo itaenda kuwekwa pale kwenye mashine. Yanakuja matendo yako yote kuanzia mtoto. Ulikuwa unaingia hapa, unaingia pale, unajua ulikokuwa unaingia. Ndio maana hakuna kitu kikubwa cha kuombea kama mikono yako. Sema leo, mikono yangu, mikono yangu ibarikiwe. Nafunga laana ya umaskini, nakataa laana ya umaskini kwenye mikono yangu, nakataa laana ya umaskini kwenye mikono yangu.
Navunja laana maskini. Navunja laana maskini kwenye mikono yangu. Nakataa laana maskini kwenye mikono yangu.
Mikono yangu kuanzia leo iwe tajirishi kwenye maisha yangu.
Mikono yangu kuanzia leo iwe tajirishi kwenye maisha yangu.
Kuna watu walikuwa hawajijui, kumbe wana barcode. Wewe unachezea chezea tu mikono yako, kumbe una barcode kwenye mikono yako. Mwambie jirani yako, mikono yako kuanzia leo iwe miaminifu.
Mikono yako kuanzia leo iwe miaminifu.
Uko tayari kuvunja madhabahu za umaskini?
Amen.
Wangapi wamenielewa kwenye madhabahu za umaskini? Na ukiangalia hapa, Gideon baada ya kumaliza kuangusha ile madhabahu, anasema usiku ule ule akaenda akavunja ile madhabahu ya baba yake na akakata ile Ashera. Anasema walipoamka asubuhi na mapema wakakuta madhabahu imevunjika, Ashera imekatwa. Watu wakaweka kikao, wakasema ni nani huyo aliyetenda mambo haya? Wakasema ni Gideon mwana wa nani? Aha, mnani mwana wa Aashi. Ah, Bwana akubariki kweli. Watoto wako wawe mashujaa kama Gideon. Anasema ni Gideon mwana wa Ashi ndo aliyetenda haya. Anasema wakakaa wakasema na tumuue, tumfukuze. Baba yake akasema haina haja kunani, kama Mungu wenu ana nguvu basi mlilieni huyo Mungu wenu. Ra, Mungu wa Gideon ana nguvu, basi mwanze vita. Huyu baba alikuwa mzuri kweli, akamwambia piganeni sasa. Kama Mungu wa Gideon ameweza kuvunja hiyo madhabahu na kukata Ashera akaiangusha, basi na nyie muiteni Mungu wenu wa bahari aweze kuisimamisha upya madhabahu na kuipanda tena Ashera. Walipoita Mungu wa bahari, wala Ashera haikusimama wala madhabahu haikujengwa. Nataka nikwambie kuna mambo hautakiwi kwenda mchana mchana, watakufyeka wachawi wewe. Nenda usiku na jeshi la maombi, piga magoti usiku na jeshi la maombi. Maombi ya vita hayafanyiki mchana wewe, maombi ya vita yanafanyika usiku. Wakiamka asubuhi umeshasambaratisha hako kabibi kamedondoka na ungo. Ukiamka asubuhi huyo mama ashaanguka pale. Lililokuwa ni bembea la watoto wa wachawi, leo wakija usiku wakitaka kukufanya kuwa bembea, wao ndo watakuwa bembea lako. Wakijaribu tena usiku wa leo, ninawapiga radi. Wakijaribu tena kukuchezea, kuchezea watoto wako, nataka nikutangazie mwili wako uwe moto. Kuna watu asubuhi mtakuta wachawi wako milangoni. Kuna watu asubuhi mtapigiwa simu za misiba. Kwani kwa sababu asubuhi ilipoamka wachawi wote wakasema nani amefanya haya? Nataka nikwambie leo navunja madhabahu za umaskini kwenye ukoo wako. Yeyote aliyekuwa amekufanya uwe maskini, nampiga radi, nampiga radi, nampiga radi. Nataka nikwambie baada ya maombi haya wataamka asubuhi watakuta huyo bibi kawa kilema huyo. Asema nenda usiku. Mwambie jirani yako nenda usiku. Mwambie jirani yako nenda usiku. Haleluya. Uko tayari kuvunja madhabahu leo? Uko tayari kuvunja madhabahu leo? Nataka nikwambie historia mbaya kwenye ukoo wako leo inafutika yote. Historia mbaya kwenye ukoo wako leo naifuta kwa jina la Yesu. Historia mbaya kwenye ukoo wako naifuta kwa jina la Yesu. Yesu alishamaliza. Ndio maana ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 8 anasema yeye asiyekuwa maskini alifanyika maskini ili tuwe nini? As, imeishaisha. Kama wewe unakosa nguo, Yesu alishakosa nguo kwa ajili yako. Kama wewe umekosa viatu, Yesu alishakosa viatu kwa ajili yako. Mtu mmoja akaja analia, oh, baba matatizo. Nikamwambia wewe nyamaza, madam unayo pumzi utakuja ufanikiwa. Maadui zako siku zote wakikutana na wewe, Hivi siku hizi yule dada unamfahamu anaendeleaje? Vipi unamuonaonaje? Hajafubaa? Yaani siku zote maadui zako wanatamani wakutane na wewe ukiwa umefubaa. Hivi umeonaje nywele? Amekata nywele. Wakikuta una chunusi, siku hizi ana mapele, sio chunusi tena. Maadui zako yani wanakufuatilia bila wewe kujua. Vipi siku hizi? Vipi? Anambia siku hizi tumemwona anatembea. Gari lishabebwa na mkopo. Kumbe siku hiyo unatembea gari umeacha pale, wajinga tu kwa sababu hawajui, wanajua umeshauza gari. Siku hizi anaendelea. Yaani alishahama Mbezi Beach. Siku hizi anaishi Tandale. Kumbe Tandale umeenda kuangalia mashamba huko ya kulima. Sasa wakikuona tumemwona huko. Sikiliza, maadui zako siku zote wanakufuatilia, wanatamani upatwe na mabaya tu. Sasa na wewe hata kama hauna kitu usijiwekeweke kwenye, usitoke tu kwa sababu una stress, umetoka machozi, uwanja imeenda kushoto, umesahau, hata hujapaka mafuta, umepauka, unaenda hata upo unatembea tu, tena ndo umechoka, unakaa tu, yote yawezekana. Nani amekwambia yanawezekana hivyo? Unaburuza miguu, yote yawezekana kwa imani. Sema mimi ni shujaa. Buruza tu miguu, umechoka, tumbo liko huku, unatamani hata upate maji ya mfuko yale. Usikubali. Hata kama una maisha, chukua shilingi 100 yako, nunua maji ya mfuko Mwenge, tafuta chupa nzuri ya Kilimanjaro, binya kwenye chupa ya Kilimanjaro. Haleluya. Alafu tembea nayo, mwambie nakunywa Kilimanjaro. Hakuna mtu atakayepima maji yako kwamba ni ya mfuko wewe. Wana wa Mungu wana hekima kwenye mambo ya Mungu. So unaendaenda. Una hata chochote, chukua hapo maji ya mfuko wako ya shilingi 100, 200, binya kwenye ile chupa ya 1500 ya Kilimanjaro. Jaza ile chupa, tikisa kidogo, alafu unakuwa unapiga hapo. Unaamua kabisa, unakaa pale, unatafuta, nilikuwa naulizia hapa Galaxy S7 Edge. Unakaa, hebu kwanza ninywe maji hapa. Haleluya. Tafuta funguo za nyumbani, okota funguo za gari, weka kwenye key. Haleluya, unazungusha. I say, hii gari, hii garage, kila siku garage, itabidi we gari nakwambia wiki ijayo fulani naomba niulizie gari huko India, sijui China wapi. Wakija kuchunguza wajue ni ufunguo wa kuokota, sio leo. Hapo ndo unaweza ukaimba yote yawezekana kwa imani. Hapo unaendelea na ufunguo wako. Mwambia yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Huku umebeba Kilimanjaro yako ya maji, yote yawezekana kwa imani. Una hata soda umekoroga juisi nyumbani, tafuta lile nani la Azam lile Access, weka juisi yako ya kukoroga nyumbani, una boksi lako, yote yawezekana. Chukua juisi kora, weka kwenye chupa ya soda, tikisa itoe povu, yote yawezekana. Sema kuanzia leo navunja roho ya umaskini. Mazingira yana attract muujiza. Mazingira yanavuta muujiza.
Amen.
Mazingira yanavuta muujiza.
Amen.
Sio tu kila ukiona mtu mwenye gari nzuri Range unasubiri uombe lift. Ukiona hiyo mwambie una lift, hata kama unatembea mwambie gari yangu nimepaki pale, achana na mimi. Kitana na mtu ananiambia ukiagiza maji hapo nitalipa, mtajie. Sio mwambie agiza chochote, atakula hapo afu una hela ya kulipa watakukamata. Mwambie agiza maji hapo mimi nitalipa. Au unakuta pale anakunywa, mwambie haya maji mimi ndo nitalipia haya haya. Wakati anakunywa maji mwambie Baba, kama maji yanavyoshuka, anavyofurahia haya maji, umesema maji ni uzima, utajiri wake uje kwangu. Haleluya.
Amen.
Nimekwambia kutoa ndio kupokea.
Mwambie hii chai nitalipia. Baba kama anavyosikia hii sukari sukari kwenye kinywa chake, utajiri wangu kama anavyofurahia, hivi anavyofurahia na mimi nafurahia utajiri wake kuja kwangu. Mazingira yanavuta muujiza.
Amen.
Mwambie jirani yako, mazingira yanavuta muujiza.
Mazingira yanavuta muujiza.
Mazingira yanavuta muujiza
Roho ya umaskini mbaya sana.
sana.
Amen.
Mbaya. Mbaya mno. Ndio maana ukisoma Biblia inasema walitoa ongo 5:11. So
Basi kwa kuwa mnamkanyaga maskini na kumtoza
basi kwa kuwa mnamkanyaga maskini siku zote na kumtoza
ngano, ninyi mmejenga nyumba za mawe yaliyochongwa, lakini hamtakaa ndani yake.
ngano, ninyi mmejenga nyumba za mawe yaliyochongwa, lakini hamtakaa ndani yake.
Ninyi mmepanda mashamba mazuri ya mizabibu, lakini hamtakunywa divai yake.
Ninyi mmepanda ya mzabibu, hamtakunywa divai yake. Nini? Ngano. Watu wengi leo wanatozwa vitu. Muulize jirani yako, hiyo kazi uliopata umepata bure? Uliingia kwa njia gani hapo ofisini? Ulitozwa ngano? Soma Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 8.
Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi,
Na Mungu aweza kuwajaza kila
neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote, mkiwa na riziki za kila namna siku zote
kwa wingi, na mkiwa na nini? Siku zote, riziki za kila namna.
namna.
Rudi sura ya 8 mstari wa 9. Mstari wa 9. Soma.
Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo
Maana mmejua. Kwanza ile sura ya 9 mstari wa 8 anasema kuwa na riziki, kuwa na nini? Riziki za kila namna siku, yani usipungukiwe.
zote.
Sasa asiyepungukiwa si tajiri huyo jamani? Tena riziki za kila namna, sio namna moja tu, kila namna siku zote. Ukirudi nyuma wa Korinto sura ya ngapi?
Ya 9.
Ya 9.
Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri,
alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Yesu aliutwaa umaskini wetu, ijapokuwa alikuwa tajiri. Yesu alikuwa tajiri kweli. Wewe fikiria, mtu mmoja amelisha wanaume tu peke yake, wanaume tu, wanaume 5,000 mtu mmoja. Leo hata familia yako akija ndugu watano sita unaanza kunungu, sasa hawaoni maisha ndo naanza sasa. Mwanaume Yesu alilisha wanaume 5,000. Haleluya. Uko tayari kukataa roho ya umaskini? Uko tayari tuanze maombi ya fire fire? Uko tayari tuanze maombi ya fire? Say fire.
Yeah.
Say fire.
Fire.
Uko tayari tuanze maombi ya fire?
Amen.
Uko tayari tuanze maombi ya fire?
Amen.
Yaani leo ungejua kama mimi nakasirika roho ya umaskini. Yaani nachukia. Leo watu maisha yao yamekuwa mabovu, watu hawaeleweki, hawaheshimiki. Leo hata watoto wa mwisho unamzidi umri, kijana unamzidi umri kwa sababu tu ana hela unamsalimia shikamo, shikamo, ili tu upate kazi. Angalia baba kabisa, mtu mzima yule ni mtoto wako, shikamo bosi. Yaani kwa sababu tu ndio bosi. Sisemi usimheshimu, ni bosi wako ndio umeamua hivyo. Lakini wewe jisimamie nafasi yako, jijue wewe ni wa thamani. Nitaimba thamani, mie wa thamani, mie wa thamani mbele zako, sitoacha kusema
Thamani,
mnadakia wa thamani, ndiye wa thamani mbele zako, Nitaimba
Wa thamani, ndiwe wa thamani, ndiwe wa thamani mbele zako.
ndiye ndiye sitoacha kusema
Wa thamani, ndiye wa thamani, ndiwe wa thamani mbele zako.
ndiye sitoacha kusema
Wa thamani, ndiye wa thamani, ndiwe wa thamani mbele zako.
ndiye ndiye sitoacha kusema
Wa thamani, ndiye wa thamani, ndiwe wa thamani mbele zako.
ndiye nitaimba
Wa thamani, ndiye wa thamani, ndiye wa thamani mbele zako. Oh, nitaimba thamani, oh, ndiye wa thamani, ndiye wa thamani mbele zako.
wa
Nitaimba haleluya,
Wa thamani, ndiwe wa thamani, ndiwe
haleluya, wa thamani mbele zako. Oh, nitaimba
wa thamani,
ndiye wa thamani, ndiye wa thamani mbele zako. Tena nitasema
wa thamani,
ndiye wa thamani, ndiye wa thamani mbele zako. Oh, nitaimba
sitoacha
wa thamani,
oh,
ndiye wa thamani, ndiye wa thamani mbele zako.
oh, sitoacha kucheza
Wa thamani, ndiye wa thamani, ndiye wa thamani mbele zako.
oh, nitaimba oh,
Wa thamani, ndiwe wa thamani, ndiwe wa thamani mbele zako.
sitoacha kusema.
Wa thamani, ndiye wa thamani, ndiye wa thamani mbele zako.
Haleluya. Nyosha mikono yako sasa, sema Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu,
Sema Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele, na kuanzia leo ninaokoka.
kwenye kitabu liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele, na kuanzia leo ninaokoka.
Ewe shetani na umaskini wako, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu.
Ewe shetani na umaskini wako, achia maisha, achia maisha, achia maisha, achia maisha.
Ewe shetani, ewe shetani na magonjwa yako na umaskini wako, achia maisha yangu, achia watoto wangu.
Ewe shetani, ewe shetani na magonjwa yako na umaskini wako, achia maisha, achia
Kila roho iliyofunga mikono yangu, mikono iliyofungwa, mikono iliyofungwa, kuanzia leo mikono yangu, hiyo roho ya umaskini iliyowekwa kwenye mikono yangu, ng'oka, achia mikono yangu, achia uchumi wangu, achia biashara yangu, achia watoto wangu, achia ukoo wangu.
iliyofunga mikono yangu, mikono iliyofungwa, mikono iliyofungwa, kuanzia leo mikono yangu, hiyo roho ya umaskini iliyowekwa kwenye mikono yangu, ng'oka, achia mikono yangu, achia uchumi wangu, achia biashara yangu, achia achia ukoo wangu,
Pepo wa umaskini, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka.
achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka,
Mizimu ya umaskini, achia haraka, achia haraka.
umaskini, achia haraka, achia haraka, madhabahu
Madhabahu za umaskini na kupiga na kuvunja kwa moto.
kwa moto.
Nyosha mikono yako tena, sema kila roho, sema roho yoyote inayofunga maisha yangu ili niendelee kuwa maskini, roho yoyote inayoiba fedha zangu, madhabahu yoyote iliyojengwa kwenye ukoo wangu, madhabahu ya umaskini, madhabahu ya umaskini iliyojengwa kwenye ukoo wangu, kuanzia leo hiyo madhabahu naiangusha, naibomoa, naivunja, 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 naivunja. Vunja kila madhabahu, vunja madhabahu hizo, vunja madhabahu, vunja hiyo madhabahu, madhabahu ya ukoo, madhabahu ya umaskini, vunja hiyo madhabahu, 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 madhabahu yoyote, Madhabahu yoyote, madhabahu yoyote, shekerebe, madhabahu yoyote, madhabahu yoyote, madhabahu yoyote ya ukoo, madhabahu yoyote ya umaskini, madhabahu kwenye maisha yako, madhabahu kwa watoto wako, madhabahu yoyote, madhabahu yoyote, vunja roho ya
Hebu vunja kwa kumaanisha hiyo madhabahu ambayo inasumbua maisha yako. Ngaji jioni ya leo, usiwe kushangaa jirani yako. Hebu vunja tu kwa kumaanisha. Fanya kama unavunja, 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 fanya kama unavunja. Yes, yes, inavunjika, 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 inavunjika. Hiyo madhabahu ya laana, hiyo madhabahu ya magonjwa, hiyo madhabahu ya shida, jioni ya leo naona inavunjika. Jioni ya leo inavunjika, jioni ya leo inavunjika, jioni ya leo inavunjika. Yes, yes, inavunjika hiyo madhabahu, inavunjika, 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 inavunjika hiyo madhabahu, inavunjika hiyo madhabahu, inavunjika hiyo madhabahu. Usichoke, usichoke, fanya kama unavunja. Hebu fanya kama unavunja, fanya kama unavunja, fanya kama unavunja kwa imani. Jioni ya leo inavunjika hiyo madhabahu. Yes, sema navunja hiyo madhabahu, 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 naivunja hiyo madhabahu. I break it, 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 I break it. Yes, inavunjika madhabahu, inavunjika madhabahu, inavunjika madhabahu, inavunjika. Yes, inavunjika, inavunjika, inavunjika. Hiyo madhabahu iliyokutesa we mama, jioni ya leo inavunjika. Hiyo madhabahu iliyokutesa we baba, iliyokutesa we dada, madhabahu ya laana, shida, magonjwa, mahangaiko, jioni ya leo inavunjika, jioni ya leo inavunjika, jioni ya leo inavunjika. Vunja madhabahu, vunja madhabahu, vunja madhabahu, vunja madhabahu kwa kumaanisha, usishangae jirani yako, usishangae jirani yako, usimshangae jirani yako. Hebu endelea kuvunja, hebu endelea kuvunja, hebu endelea kuvunja. Ungejua shetani anavyojaribu kutesa maisha yako, usingevunja kilegevu namna hiyo. Endelea kuvunja, fanya kama unavunja. Yes, inavunjika, yes, inavunjika, yes, inavunjika, yes, inavunjika. Yes, yes, inavunjika. Hebu sema navunja madhabahu, sema navunja hiyo madhabahu, sema navunja hiyo madhabahu, sema navunja hiyo madhabahu, sema navunja hiyo madhabahu. Endelea kuvunja, endelea kuvunja, endelea kuvunja hiyo madhabahu, endelea kuvunja hiyo madhabahu iliyokutesa siku nyingi, iliyofanya ushindwe kufanikiwa, iliyofanya ushindwe kutoka hatua moja kwenda nyingine, iliyofanya familia yako ibaki kuwa chini, iliyofanya udharauliwe, iliyofanya uwe chini. Hiyo madhabahu, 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 hiyo madhabahu inavunjika, inavunjika, inavunjika. Yes, inavunjika kwa wewe mama, inavunjika kwako baba, inavunjika, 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 inavunjika. Yes, inavunjika madhabahu, inavunjika madhabahu. Vunja kwa kumaanisha, vunja, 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 vunja hizo madhabahu za ukoo, hizo madhabahu za ukoo, hizo madhabahu za mababu, hizo madhabahu za mabibi, madhabahu za kutokufanikiwa, madhabahu za kukufanya uendelee kuwa hapo, madhabahu za kukufanya ushindwe kubarikiwa. Jioni ya leo vunja, jioni ya leo vunja, vunja, vunja madhabahu, vunja madhabahu, vunja madhabahu, vunja madhabahu. Yes, inavunjika, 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 inavunjika kwa moto wa Mtakatifu, kwa moto wa Mtakatifu, kwa moto wa Mtakatifu. Inavunjika, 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 inateketea, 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 inateketea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inateketea, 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 inateketea. Hebu sema fire, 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 fire.
Endelea kuteketeza, endelea kuteketeza, endelea kuteketeza, endelea kuteketeza hiyo madhabahu, endelea kuteketeza hiyo madhabahu, endelea kuteketeza hiyo madhabahu, endelea kuteketeza, endelea kuteketeza, endelea kuteketeza hiyo madhabahu, hiyo madhabahu inavunjika, hiyo madhabahu inavunjika, hiyo madhabahu inavunjika, hiyo madhabahu inavunjika. Yes, inavunjika, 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 inavunjika. Jioni ya leo sio mshangaji. Jioni ya leo usimshangae jirani yako. Jioni ya leo hebu vunja hiyo madhabahu. Jioni ya leo usimwangalie jirani yako. Pengine umezoea kumwangalia jirani yako wakati unaomba. Jioni ya leo ondoa hiyo hali, ondoa hayo mawazo, ondoa hiyo sura, weka sura ya kazi. Vunja hiyo madhabahu, vunja hiyo madhabahu, vunja hiyo madhabahu. Yes, inavunjika, inavunjika kwa yule dada, inavunjika kwa yule mama, inavunjika kwako baba, inavunjika, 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 inavunjika kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Fire, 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 fire. Inavunjika, yes, inavunjika, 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 inavunjika. Nimesema jioni ya leo usiwe mshangaji. Jioni ya leo usimshangae jirani yako. Jioni ya leo huyo jirani yako atakusaidia chochote. Hiyo madhabahu inatesa familia yako, inatesa maisha yako. Hebu simama mwenyewe, hebu simama mwenyewe jioni ya leo. Ivunje, iteketeze, iteketeze hiyo madhabahu, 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 madhabahu ya shida, laana, magonjwa, umaskini. Jioni ya leo pengine huo umaskini umefanya udharauliwe, huo umaskini umekufanya uwe mtu wa aibu. Jioni ya leo hebu vunja hiyo madhabahu ili aibu iondoke, aibu ya umaskini, aibu ya umaskini. Hebu ivunje kwa kumaanisha hiyo madhabahu ili uondoke katika hiyo aibu iliyokutesa siku nyingi. Vunja, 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 vunja kwa kumaanisha, vunja kwa kumaanisha, vunja kwa kumaanisha. Sema fire, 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 fire. Sema ivunjike, sema ivunjike, sema ivunjike, sema ivunjike, sema ivunjike. Madhabahu ya laana, sema ivunjike. Madhabahu ya shida, sema ivunjike. Madhabahu ya umaskini, sema ivunjike, sema ivunjike, sema ivunjike. Madhabahu ya kipepo, sema ivunjike. Vunja, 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 vunja. Fanya kama unavunja, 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 fanya kama unavunja. Yes, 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 inavunjika, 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 inavunjika. Yes, inavunjika madhabahu, inavunjika madhabahu, inavunjika. Yes, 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 inavunjika madhabahu, inavunjika madhabahu, inavunjika madhabahu. Jioni ya leo Mungu anaenda kukushangaza baada ya kuvunja hiyo madhabahu. Mungu anaenda kufanya kitu kwenye maisha yako baada ya kuivunja hiyo madhabahu. Wewe endelea tu kuvunja kwa imani, wewe endelea tu kuvunja hiyo madhabahu, wewe endelea tu kuvunja.
Sema kila madhabahu iliyojengwa kwenye mwili wangu kuanzia leo ninaivunja kwa damu ya Yesu. Sema madhabahu yoyote iliyojengwa kwenye maisha yangu, madhabahu yoyote iliyojengwa kwenye maisha yangu naivunja kwa damu ya Yesu. Sema madhabahu yoyote iliyojengwa kwenye maisha yangu naivunja kwa damu ya Yesu. Naivunja kwa damu ya Yesu.
Nyosha mikono yako. Karabosha.
Likata, likata, likobo sheke. Madhabahu za mizimu ya nyoka, madhabahu za mizimu ya nyoka, Madhabahu za mizimu ya simba, madhabahu za mizimu ya simba, mizimu ya nyoka, mizimu ya nyoka. We anguka chini. 1, 2, 3, kaa hapo. Madhabahu za mizimu, na hamna kuinuka. Mizimu ya nyoka, nyoka, madhabahu za ulevi, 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 ulevi wa pombe, ulevi wa sigara, ulevi wowote, madhabahu yoyote iliyojengwa kwenye mwili wako, sai sai, na kuvunja kwa damu ya Yesu, na kuvunja kwa damu ya Yesu. Rikapa shaka likarabo sheketa lekete, in the name of Jesus Christ. Sai yeyote ambaye ameshikiliwa kwenye ukoo, yeyote aliyeshikiliwa kwenye madhabahu za ukoo, madhabahu zilizoapa kwamba hutafanikiwa, madhabahu zilizosema hautaolewa, madhabahu zilizosema utakufa kwa magonjwa, madhabahu zilizoapa, madhabahu mazindiko, nayavunja kwa damu ya Yesu, nayavunja kwa jina la Yesu. In the name of Jesus Christ. Out! Baba, navunja hizo madhabahu kuanzia sasa. In the name of Jesus Christ. Navunja hizo madhabahu kuanzia sasa. Madhabahu yoyote umejificha. Where are you? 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 Get out! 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 Out!
In the mighty name of Jesus Christ.
Out!
Sehemu yoyote ambayo waliunganisha, yeyote aliyekuunganisha mahali popote, nakata mawasiliano. Nakata mawasiliano. Nakata mawasiliano na madhabahu za ukoo. Nakata mawasiliano na madhabahu za umaskini.
Nakata mawasiliano na madhabahu za umaskini. Nakata mawasiliano, nakata mawasiliano, nakata mawasiliano, nakata mawasiliano, nakata mawasiliano, nakata mawasiliano, nakata mawasiliano. In the mighty name of Jesus Christ, I set you free.
Hallelujah, say amen. Nakutabiria kuanzia leo utakuwa sio wa kawaida. Nakutabiria kuanzia leo utakuwa sio wa kawaida. In the name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Shangilie Bwana. Sema kuanzia leo mimi sio wa kawaida.